Amani ni jambo la lazima na sio jambo tu la mbadala, ambapo sasa ni jambo la kimsingi. Wakenya wanaombwa kudumisha na kuhubiri, hasa wakiwakumbusha viongozi kwamba amani lazima iwepo wakati, kabla na hata baada ya uchaguzi, na kwamba baada ya uchaguzi taifa hili bado litaendelea na linahitaji amani ili liweze kustawi na kunawiri. Tuzungumze na viongozi hapa, pengine amani, swala la amani tukielekea uchaguzi katika kaunti ya Uasin Gishu. Mara nyingi tumepita katika barabara telezi mnamo mwaka 2007, 2008. Wakati huu ujumbe wako kwa Wakenya?
Asante sana kwa majina, naitwa Professor David Some, mi ni profesa wa University wa Eldoret. Ningependa kusema mambo mawili haraka. Ya kwanza, siku ya kura tuamke mapema na kura yetu kwa mkono, tuende tupige kura, na yule mtu ana kura, tafadhali kaa nyumbani, usitoke, usiende kila mahali.
Na sisi kama wanabiashara tungependa kuhimiza kwamba ndio biashara iweze kuendelea, tungependa tukuwe na amani. Sisi tumekuwa tukiangalia, tukimonitor, tuangalie nini ambacho kinaendelea, na ningependa kuambia Wakenya wote kwamba ama wale wanabiashara wanaofanya biashara ama kama wale wanaua na kuja kuleta vitu vyao hapa Uasin Gishu kwamba kuna amani.
Na wao wanapotupa cheche za maneno kali kiasi hicho, huku chini moto wa unafuka. Na hili tungeliwaomba kama Dr. Ruto alivyosema hapa, ya kwa kuwa jana kumekuwa na Raila Odinga amefanya siasa mzuri, na leo tungelimuomba Mheshimiwa Naibu wa Rais afanye siasa mzuri, atulize wakazi, kwa sababu Uasin Gishu dunia mzima, sio Kenya tu, wanaiangalia Uasin Gishu, na tutaka tuionyeshe dunia kama Uasin Gishu ni kaunti ya amani, umoja, upendo, uwiano.
Sisi wamama tumesema kuwa tunahimiza amani na hatutaki tukue affected, watu wa kuhama kwenda sehemu zingine. Tumeamua kuwa tutatuliza amani. Tumekuwa tukikutana kama eminent persons kutoka wiki ijayo from Monday, na tutaendelea kukutana, tutaendelea kuhimiza amani baada na kabla ya uchaguzi.
Pia tuepukane na mambo ya uvumi, kwa sababu uvumi inaleta hofu kwa watu na inafanya watu kuanza kuwa na wasiwasi na kutoroka. Sisi tunawahakikishia watu hapo Uasin Gishu kwamba jinsi tunavyojua na tumeambiwa na kuhakikishiwa kuna amani na kutakuwa na amani, na wawache kukimbia ama kutoroka, kwa sababu serikali na watu ambao wanahusika na vitengo ambazo zinahusika na amani watajaribu kwa kila namna kuhakikisha kwamba kuna amani. Kwa hivyo tunahimiza amani tu iweko katika Uasin Gishu.
Naam, tukirejea hapo studioni, vile mmeweza kusikia hapa katika kaunti ya Uasin Gishu ni kwamba liwe liwalo, iwapo ni nani atakayekuwa rais, atakayechaguliwa mbunge awe nani, basi wewe kama Mkenya una nafasi ya kipekee kuhakikisha kwamba unadumisha amani liwe liwalo. Na hii leo katika kaunti ya Uasin Gishu pia kivumbi kitatifuliwa pale ambapo tunatarajia kumuona naibu wa rais William Ruto akifika katika eneo hili kupiga kampeni zake za mwisho mwisho katika eneo hili, ukikumbuka kwamba hapa ndio ngome yake nyumbani alikozaliwa. Tutakuja kwenu na mengi zaidi kutoka kwangu, sina la ziada kwenu studio.
Naam, shukrani Wanyama kutoka kaunti ya Uasin Gishu ukiwa unazungumzia suala la amani na uchaguzi.